Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewavunja mbavu wahariri na wageni waliohudhuria katika mkutano huo kwa kuwaambia kuwa msanii anaweza kutoa wimbo na usijue unamaanisha nini, ila unahamasisha kucheza na kufurahisha. Waziri Mkuu katika mwendelezo wa ufafanuzi juu ya nyimbo hizo akatolea mfano wimbo wa Simba Mnyama kwa kuimba kidogo kidokezo cha wimbo huo na kuwachekesha watu na kusema wimbo huo unafurahisha. Pia Waziri Mkuu amewahasa wasanii pamoja na wahariri kuzingatia mila, miko na tamaduni zetu za Waafrika katika kazi zao. Majaliwa ameyasema hayo leo Novemba 13, 2023 katika mkutano mkuu wa 7 wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV.
Muziki una changamoto kubwa, lakini pia ina mchango mkubwa katika pato la taifa letu na umekuwa na chanzo cha ajira. Tumeona vijana wetu wengi sasa hivi wamekuwa wasanii, na kwa kuwa wasanii ni wengi, kumekuwa na nyimbo nyingine hata huwezi kuelewa alikuwa anamaanisha nini. Cho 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 cho. Umpata message, lakini nasikika alafu inavutia, si ndio? Na tunacheza kweli kweli. Na huo wimbo ndio wanasema mnyama si mnyama unyama, sio huo huo. Mbona unacheka? Mimi nilikuwa nazungumza huo wimbo. Lakini kule mwisho kumbe alitoa message hiyo ya mnyama unyama unyama. Si ndio? Sasa hapa anachotaka kusema ni kwamba ni kweli tunazo changamoto kwenye eneo hili. Ni vyema sasa tukaelewa kwamba nchi hii tunaongozwa na sheria. Tunazo tamaduni zetu, mila zetu, desturi pamoja na maadili ya Kitanzania. Ni vyema haya yakazingatiwa na yatuunganishe. Wakati mwingine jukwaa la wahariri mnapokuta ziko nyimbo ambazo mnajua zinakiuka haya yote ninayosema, kuna sababu ya kuripoti, kwa sababu zitapeleka mpaka taarifa yenu inaheshimika sana na kalamu yenu ina nguvu. Kiyapeleka haya yanatuharibia huko nje. Kwa hiyo tunataka tuimarishe sasa haya kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ili kutoa maelekezo thabiti kwa vijana wetu ambao wamejiajiri kupitia sanaa, na kwamba tunahitaji kupata sanaa hasa kwenye, tupate ujumbe hasa kwenye utungaji wa nyimbo zao. Hapa rai yangu wasanii wetu kuzingatia misingi ya utaifa wetu wanapoandaa hasa kazi zao za sanaa, ili zikidhi mahitaji ya hadhira inayosikiliza. Baraza la Sanaa Tanzania wanao wajibu wa kisheria hiyo, wasimamie, waendelee, waandae majukwaa ya kukutana na wasanii kama ambavyo leo tutakutana na jukwaa la wahariri, kuwafahamisha kuhusu uhuru na mipaka yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.